Libasse Gueye ni miongoni mwa wachezaji hatari na bora kwenye ligi hii kusajiliwa katika dirisha hili dogo. Haya ni maneno ya wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakitoa komenti zao kuhusiana na uwezo wa Libasse Gueye. Wengi wanasema kwamba Libasse Gueye inaweza kawa ndio usajili bora wa dirisha dogo msimu huu 2025-26 kutokana na profile yake na uwezo wake. Libasse Gueye kutoka nchini Senegal rasmi amekuwa mchezaji wa Simba Sports Club. Siku mbili kama sio tatu nyuma, GHARIB Mzinga alizungumza juu ya ubora wa Libasse Gueye, uwezo wa kudribble, uwezo wa kumiliki mpira, uwezo wa kutoa pasi, lakini pia uwezo wa kupiga mashuti. Alimuelezea kwa undani zaidi ubora wake, lakini pia tumeona Hans Rafael pia alimuelezea Libasse Gueye na wachambuzi wengine mbalimbali kama mzee wa Jambia pia na yeye alimuelezea juu ya ubora wake. Inawezekana ni kweli Simba wamepata mali kwa sababu ya namna anavyozungumziwa na wataalamu wa soka, kwa maana wachambuzi wetu. Lakini pia mwenyewe nikaenda kufuatilia video zake mbalimbali huko YouTube, nikaja kugundua kwamba Libasse Gueye ni mchezaji mzuri sana. Kama ataendeleza kiwango ambacho alichokuwa nacho akiwa Senegal na sehemu zingine alipopita, basi mnyama Simba amelamba dume kweli kweli, na huu unaweza kuwa ndio usajili bora wa dirisha hili dogo. Bila shaka ukimya wa Simba ulikuwa unatafuta saini bora ambayo itafanya wanasimba wafurahi na ije kubadilisha kitu katika klabu ya Simba. Kocha mpya wa Simba amehitaji wachezaji watano, ambapo akiwapata hao wa kaliba ambao anaitaka yeye, basi Simba ya kwake itakuwa bora na imara kama anavyoitaka yeye. Na ndio maana akamkataa Budo Mutale, akamkataa Chamou Karaboue, akamkataa Mligo, lakini pia akamkataa Mukwala, na pia anahitaji goalkeeper. Bila shaka mnyama Simba amejipanga kufanya vizuri kipindi hiki kidogo kilichobakia cha raundi ya pili. Na kumbuka mechi ijayo ya kimataifa anakwenda kukichafua dhidi ya Esperance de Tunis, na wakati huo mnyama hana pointi hata moja. Kwa hiyo karata yake bora ni kupata matokeo dhidi ya Esperance de Tunis, na ndio maana ameamua kuleta wachezaji wenye ushindani ili aweze kufanya vizuri kama ilivyo ada ya mnyama Simba kwenye michuano ya kimataifa, anakuwa anafanya vizuri kweli kweli, japokuwa msimu huu hawajaenda vizuri. Endelea kufuatilia channel kwa upendo wa Mam Media, endelea kupata update mbalimbali, kusubscribe, kushare na